Story kubwa kwa sasa ni story inayohusiana na kuchukuliwa kwa akaunti ya YouTube ya msanii Diamond Platnumz ambayo kwa sasa kwenye ukurasa ama kwenye mtandao wa YouTube haipatikani kabisa, na hata ukisearch video yoyote ya Diamond Platnumz basi huwezi ukaipata. Kuna maneno ambayo unaletewa na hayo maneno yanaelezea kwamba akaunti ya YouTube ya msanii Diamond Platnumz sasa hivi haipatikani. Sasa tukiwa tunaendelea kusubiria tukiangalia nini ambacho kitafuata ama nini ambacho kitaendelea kuhusiana na akaunti ya Diamond Platnumz ya YouTube kuchukuliwa. Official IT wa Diamond Platnumz lakini pia WCB Record Label Kim Kaindo ameposti kwenye platform yake ya Twitter na ameandika kama ifuatavyo: kutokana na channel ya Diamond Platnumz kuchukuliwa Jumapili iliyopita na wadukuzi kuingia live, leo imezuiliwa na YouTube kutokana na maudhui yale kuvunja sheria za YouTube. Tumefanya mawasiliano ya awali kutatua tatizo hili, tuendelee kuwa wavumilivu, kila kitu kitakuwa sawa. So yote kwa yote tusubirie kile ambacho kitafuata, kama alivyosema Kim Kaindo kwamba tayari washafanya mawasiliano, so kinachosubiriwa ni kuangalia kama akaunti ITARUDI ama kuna kingine ambacho kitafuata kufuatia issue hiyo ya channel ya YouTube ya msanii Diamond Platnumz kuchukuliwa ama kuwa terminated na YouTube wao wenyewe. Hii ni trending ya Rick Media.